Mzee Kibabu, nimefanikiwa kufika sehemu ulioniagiza, lakini nilipofika pale nikasahau vipimo na ambao nimeziona za kutosha sana. Ndo nimekuja kukuuliza ni vipimo gani vile ulisema?
Hivi wewe mtoto, ukinitazama unaona mimi niko sawa na wewe? Eh? Hivi wewe unawezaje kupewa kazi afu unajiita fundi ukapewa kazi ukasahau vipimo? Unawezaje kusahau vipimo? Ushawahi kuona wapi fundi kama huyo? Yaani unasahau vipimo. Nilikwambia nataka mbao ambayo italingana na urefu futi 8 mpaka futi 7. Wewe umeshindwa nini kukumbuka vitu kama hivyo? Wewe kijana una tatizo gani wewe?
Baba, mimi nimeenda kumfuata shemeji kwa sababu haya mambo yanaendelea hapa nyumbani sio mambo mazuri. Hivi basi nilimfuata ili tuje tuzungumze baba, ikiwezekana tuyamalize haya, kwa sababu sisi sio kwa familia.
Kisubiri hapo.
Sawa.
Chukua hii. Nilikwambia jeneza hilo litakiwa liwe urefu wa futi 7 mpaka futi 8. Mpime huyu kijana. Pima urefu huyu kijana.
Subiri kwanza.
Hilo jeneza ninalotaka urefu wake ni huyu bwana. Mpime huyu kijana na anatakiwa kuingia humo ndete na marashi.
Kuba basenge. Wewe mzee anafanya nini?
Wewe Kido, baba, Kido. Kido mambo gani haya? Wa mtoto wewe. Wa mtoto wewe. Unatafuta kofia si ndio? Baba basi baba. Wewe Kido niache bwana. Unaniletea mambo gani hapa nyumbani kwangu bwana? Unanitafutia sasa hivi watu wananipiga si ndio?
Shemeji.
Wa mtoto na nani wewe? Unaniletea mimi shida nyumbani. Wewe vijana unanipiga watu nyumbani. Wewe Kido. Wewe.
Nitakuua mzee. Nitakuua mzee.
Wewe kijana wewe. Toka. Huyu mjinga wako unaleta hapa, unaleta watu wanapiga mimi nyumbani kwangu. Leo nakupa laana kijana. Baba baba. Shemeji.
Hivi mjomba na akili kweli wewe? Zinakutosha? Nilikwambia nini mimi hapa? Na badala yake umefanya nini? Yaani mimi nilitegemea utakaporudi hapo utakuwa na mkeo. Matokeo yako nakuja hapa unalia. Haya, nikusaidie nini mimi? Mtoto mjinga kweli wewe. Eh? Yaani nilifanya makosa basi hata kukufananisha na baba yangu. Akili umezilisi. Umelisi nini? Uko kulia? Umeniuzi kweli kweli.
Mjomba, mimi nitaka kufanya kama ulivyoniagiza. Na ni kweli lengo na dhamira yangu ilikuwa nimfuate mke wangu na nimlete hapa nyumbani kwako. Lakini mjomba, baada ya kufika nyumbani mke wangu sijamkuta. Mke wangu amechukuliwa na kaka yake.
Ah!
Hivi ninavyokuambia yupo kwao.
Unasemaje wewe? Kwani yule mwanamke ulitoa mahari kiasi gani?
Mjomba, kwa sababu yule binti nilimpenda sana, kwa sababu yule binti nilimheshimu sana, niliamua kuchukua lile shamba la marehemu mama yangu Ronald, nikatoa ng'ombe hawa wawili ili tu ni kama sehemu ya mahari kwa mke wangu. Mjomba, mimi sijui ni matatizo gani lakini
Sasa uone kama yule bado ni miliki yako. Yule si mali yako tayari. Haya, anasubirije kukaa na mkeo kule? Sasa nisikilize. Hili jambo niachie mimi sasa. Niachie mimi. Na kama hawataki uchukue mtoto wao, basi warudishe mali zetu zikae hapa na nitazimiliki mimi. Manake naona sasa wewe wanakuchezea kwa kwao, si wanakuona mdogo, wanakuona mtoto shombe shombe mdogo mdogo, wanakuweza watakukwarua tu. Mimi hapa nalibeba ili jukumu sasa. Niachie mimi.
Pole sana ndugu yangu, lakini mimi naamini huo ndio ukubwa. Unajua tafsiri ya neno ukubwa sio umri na sio maumbile, bali ni mitihani na changamoto unazozipitia. Labda mimi nikushauri kitu kimoja Kido, Natakiwa muombe sana Mungu. Hizi changamoto zote unazozipitia ni changamoto za kumkabidhi Mungu. Hizi changamoto zote unazozipitia nafikiri ni mojawapo wa mitihani katika maisha. Mimi nikusii kumwomba Mwenyezi Mungu, nikusii kumtegemea Mwenyezi Mungu. Inshallah utafanikiwa.
Unajua, hata mimi naamini kwa Mungu kila kitu kinawezekana, lakini kuna wakati huwa nakaa na kufuru. Huyu Mungu ambaye kila siku ananiletea matatizo mimi ni Mungu aina gani? Huyu Mungu ambaye mimi kila siku anioni kwenye haya matatizo yangu, kwa nini basi huyu Mungu asinipunguzie haya matatizo mimi nilokuwa nayo? Jibu linabaki, sina uwezo wala sina namna yoyote nitakayozungumza watu wakanielewa au mtu yoyote akanielewa kwenye hili. Lakini kiukweli napitia changamoto nyingi sana kwenye maisha yangu. Yaani kiukweli napitia vikwazo vingi sana kwenye maisha yangu. Alafu sasa hivyo vikwazo bora vingekuwa nje. Yaani hivyo vikwazo ni vikwazo ambavyo viko ndani ya maisha yangu, viko ndani ya watu wanaonizunguka, viko ndani ya familia yangu. Sijui nitasema nini, lakini kiukweli mke wangu nampenda sana. Sasa sijui nikae wapi, sijui nikae upande wa baba, sijui nikae upande wa mke wangu.
Kido, usizungumze maneno makali kama hayo. Mungu yupo. Mungu anakuona. Ana sababu zake za kufanya hili jambo linalotokea mpaka sasa hivi. Sikiliza. Mimi najua ni kiasi gani unampenda shemeji. Mimi najua ni kiasi gani imekuuma sana kumpoteza shemeji. Lakini pia usiamini moja kwa moja kwamba umempoteza. Unao nafasi bado.
Unamaanisha nini? Unamaanisha nimfuate Doko na nimwambie naomba mke wangu? Hayo mawazo mbona kama hayafikiriki kabisa kwenye kichwa changu. Mfinanga, kama kuna kitu naweza nikafanya ni shauri, lakini sio kumfuata tena Doko na kumwomba mke wangu. Yule jamaa ana roho mbaya sana mwanangu. Yule jamaa ni mkatili sana. Unafikiri mimi nitaweza?
Kumdai mke wako ni haki yako.
Unajua kipindi zangu niko chooni kule na katagogo, nilikuwa nasikia harufu ya kimba. Lakini harufu ya kimba langu mimi nalijua. Nikaona tofauti. Kumbe wewe mbwa ndio umekuja. Unataka nini hapa?
Oh, eti kimba. Sawa, mimi ni kimba. Hata hivyo punguza mkali kwanza. Leo nimekuja kistaarabu kabisa. Tuongee vizuri kwa sababu wewe ni kivyele mwenzangu.
Kuba Basenge. Nani kivyele mwenzio? Eh? Oya we, wenye vipara tuchekeshi hata siku moja. Nisikilize nikwambie. Kwani nyinyi familia mnanitafuta nini nyinyi? Eh? Oya we, nitakuzingua kama nilivyomzingua yule shemeji yako. Sasa nisikilize. Kabla sijakuonyesha sura yangu ya pili, pita ile ile njia uliyojia. Uondoke hapa nyumbani kwangu.
Oh. Kwa hiyo sasa unaanza kunikoromea mimi. Ulivyokuwa unakula mahali yetu, uliona sawa tu ulijimwaga mwenyewe. Lakini leo hii kutoa mke unaona shida. Nisikilize, mimi ndo mjomba. Na ni hili nimelisimamia mwenyewe sasa. Tunaachana na yule babake mjinga mjinga, lazima nisimame katika nafasi ya mjomba wangu. Lazima mke utatoa hapa. Iwe siwe.
Yaani wewe makoti yako na ile kofia lako na mbwanga wako unamtisha nani?
Alafu mali yenu mimi inanihusu nini? Sasa nisikilize. Yaani mimi hapa dada yangu simtoi. Yaani simtoi kabisa. Na si kuhusiana na mahali hamnidai chochote. Yaani hapa mimi ninachokiangalia sasa hivi, akija mtu mwingine mwenye hekima zake, namuozesha dadangu na nachukua mahali nyingine, na hamna chochote cha kunifanya. Tena ukiendelea kuongea maneno yako ya hovyo, sasa hivi naiharibu hiyo sura.
Unasemaje wewe? Yaani binti yetu ambaye tumemuoa kwenu kwa mahali yetu umuozeshe mtu mwingine. Sasa kama hutoweza wewe kumtoa kwa nguvu yako, nitamtoa mimi mwenyewe kwa nguvu yangu mwenyewe.
Unakiona hiki? Kazi yake nini?
Kukuna nazi.
Sasa kama kweli unajiweza, kama kweli wewe ni kidume, nyanyua hizo mbaliga zako ambazo umelivalia hilo bwanga lako ambalo alieleweki kama wakoloni wa zamani, kanyaga katika kizingiti, ingia ndani na kukuna wewe sasa.
Bahati sijaje vizuri sana leo. Na hiyo ni kwa sababu mke wangu hakuwepo leo, hajanipa ugali. Lakini la si hivyo kungechimbika hapa. Lakini sio shida, naondoka leo. Siku nyingine ukiona mguu wangu umekanyaga hapa ni vita.
Jikatae bwana. Jikatae. Bila ligegei kutoka kupola kunusa. Maana yake unashika kwapa alafu unanusa. Chumba.
Hivi kijana wangu, shika hii. Sasa hakikisha unafanya kazi yangu kama nilivyokuambia. Usiende tofauti na makubaliano, maana akili yako naijua. Wewe uchelewe kwenda kufanya vitu vingine bwana. Umenielewa kijana wangu? Naenda akachimbe, tafuta sehemu ambayo haina mchanga mchanga, tafuta sehemu ambayo ina mfinyanzi. Na usikosee vipimo. Maana sijui unakuwa unawaza nini bwana. Na hakikisha kaburi linakuwa zuri. Hiyo kaburi inatakiwa aingie mtu mwenye hadhi yake. Umenielewa?
Hivi ujue mzee Kibabu, mimi nakuheshimu sana. Tena nakuheshimu kama baba yangu mzazi, kwa sababu umri wako ni kama umri wa baba yangu. Labda nikwambie kitu kimoja tu, mimi hiyo kazi siwezi kwenda kuifanya.
Kijana wangu, wewe ushasema mimi ni umri wa babako na tunaheshimiana sana. Ni kitu gani ambacho kinakuchanganya bwana? Acha mambo yako bwana kijana, ndio maana wote ndevu njanja njanja nyingi.
Lakini mzee,
Kijana, ushasema mimi ni umri wa babako na mimi na wewe tunaheshimiana. Hebu tunza heshima yako bwana, shida nini? Hebu nenda kafanya kama nilivyokuambia bwana, usifanye tofauti, kutachangamka. Umenielewa?
naenda kufanya kwa sababu ya hiyo hela.
Ukubwa sio ndevu, ndio maana una.
Halo, mke wangu. Ndiyo, ni mimi. Kila kitu kinaendelea sawa mke wangu. Hata mimi niko vizuri tu. Bado nafanya mipango ya wewe kukurudisha nyumbani. Ni kweli kwenye hili mimi ninaumia sana kuliko hata wewe unavyofikiria. Mke wangu, nakupenda sana. Bado naendelea kuongea na mjomba. Ikiwezekana aje hata yeye nyumbani kwenu hapo mke wangu, ili urudi nyumbani. Mimi pia nimemisi mke wangu kuona. Yaani mimi pia mke wangu nimemisi vile tulivyokuwa tunataniana. Usijali mama, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Haya.
Kido, yapata wiki sasa mimi na wewe hapa nyumbani hatuna maelewano mazuri. Na hii yote ni kwa sababu tumeshindwa kuelewana. Yaani tangu ulipoanza kutangaza swala lako la kutaka kuoa, hapo mimi na wewe tumekosa maelewano mazuri. Sijajua wewe unalichukuliaje hili mwanangu. Lakini ujue mimi kama baba yako naumia sana. Kwa sababu tunatumia muda mwingi kurumbana kuliko kukaa tukaelewana kitu gani tufanye. Kido mwanangu, unajua binadamu wapo kwa ajili ya kuona watu wanakosea tu wawacheke. Na mimi hilo siwezi kuliruhusu mwanangu azirike. Ndio maana nakukanya, ndio maana nakurekebisha. Wewe ni kijana mdogo sana. Hiyo hali uliokuwa nayo hakuna mtu yoyote ambaye hajapitia, kila mtu amepitia huko. Lakini mimi ndio baba yako. Hii nafasi niliyokuwa nayo mwanangu, ndio nafasi ya mimi kukuweka sawa, ndio nafasi ya mimi kukukanya mwanangu. Mimi nilikuwa ni jeuri zaidi yako enzi za ujana wangu. Nilikutana na mamako nikaoa, lakini wazazi wangu walibariki babu zako wewe. Mama yako alifariki baada tu ya kujifungua, baada ya wewe kuzaliwa. Alikuacha mikononi mwangu mwanangu, nikawa mimi ndo mama, mimi ndo baba. Hakuna mtu yoyote aliyejihusisha hasa katika swala la kunisaidia. Hawa ndugu wa upande wa pili hawakuweza kunisaidia chochote. Mimi ndo nilihangaika na wewe mchana kuta, usiku mchana, niko na wewe. Hata huyo mjomba wako ambao wewe unamuona wa maana kuliko mimi hakunisaidia chochote. Kwanza alikukimbia. Ndio maana mwanangu inaniuma sana, yani inaniuma ninapokuambia mwanangu, fanya kama ninavyotaka mimi, kwa sababu mimi najua nilipotoka na wewe. Nimeishi maisha magumu sana mwanangu, kipindi cha uchanga wako. Usilolijua, mimi ni Mungu wa pili, mzazi ni Mungu wa pili. Mwanangu, nikikusema vibaya au nikukujia, wewe huwezi kufanya maendeleo ya aina yoyote. Mbaya zaidi, naumia sana mwanangu, napokuambia kitu unashindwa kunielewa. Unaponidharau mimi kama mzazi wako naumia. Mbona mimi sikai njiani nikasema kama nikajivunia kuwa na kijana, nikajivunia kuwa na mtoto? Kwa nini sijivunie? Kido. Kama umeshindwa kunisikiliza mimi baba yako, basi ulimwengu utakufunza. Kumbuka kitu kimoja mwanangu, dunia ni duara. Walimwengu wapo kwa ajili ya kupotosha watu. Hata mjomba wako hawezi kukusikiliza. Kama umeshindwa kunisikiliza mimi, huwezi kuwa na nidhamu. Ila kama mimi nakosea kukurekebisha mwanangu, naomba nisamehe. Nisamehe sana mwanangu, nisamehe sana. Hayo ndo mambo ambayo nilitaka nikwambie mwanangu. Nikipata muda kukaa kuzungumza na wewe, inabidi nikwambie kama mzazi. Nisamehe sana kama nitakuwa nimekukosea. Naomba nisaidie kuinuka.
Shika. Shika! Pumbavu mkubwa. Nisikilize. Mimi na wewe leo ndo tunamalizana. Unaona huo mkeka huo? Huo aliuleta baba yako. Na sijui makusudio yake nini. Lakini mimi nakwambiaje, kuanzia leo hii kiwaga hiki hapa hiki. Mwanzo leo na mwisho leo kukanyaga. Na nikikuona tena umekanyaga katika kiunga hiki na kukata miguu.
Lakini mwamu, vipi sasa kuhusu mke wangu?
No discussion. Fuck you. Go! Go!
Pole sana mwanangu.
Asante sana mama.
Hiyo ndio mipango ya Mungu. Jambo akilipanga Mungu, binadamu huwezi kulipangua. Babako alijijua. Ujua mwingine anajijua kusema kama mimi mwaka huu siumalizi. Anaandaa kila kitu. Ndio maana mara nani sanda, mara anatengeneza janaeza, alijua. Sasa kwa hiyo mipango yake Mungu kaipitisha. Mwanangu, shukuru Mungu. Ila mimi nitamwambia, nitakaa, nitamuita shemeji yako, niongee naye, mkeo atarudi tu.
Mimi nitashukuru sana kwa kweli mama mjumbe, kwa sababu mimi napenda sana amani. Yaani amani yangu mimi ndo furaha katika maisha yangu. Alafu siwezi kukaa mbali na mke wangu. Kwa nitashukuru sana mama kama utanisaidia juu ya hili.
Sawa sawa na vile shemeji yako asingemchukua mkeo kwa ajili ya baba yako. Lakini mizali baba yako Mwenyezi Mungu kamchukua, basi mkeo haina shida, atarudi.
Basi mimi nikutakie kila la heri mamangu.
Na wewe pia.
Haya mama Amina.
Haya.
Haya, barikiwe sana mama.
Haya, sawa.
Haya.